Nisaidia kubeba hii mzigo? Haya, sawa.
Kama hujamuona sisi tutamuona.
Si ni mtumishi kwa wote.
Yes, hapana.
Yes, Inspekta Mwala.
Yes, sir. Karibu sana Kona Mbaya.
Asante.
Yes, sir.
Mnaendelea namna gani?
Tuko sawa?
Okay.
Yes, kazi inaendelea vizuri.
Nakuja kuona vile mnaendelea.
Yes, sir, kazi inaendelea vizuri.
Wapi OCS?
OCS ametoka kidogo shughuli ya kikazi. Amekimbia yeye sasa mimi ndio in charge.
Watu wananchi mnatumikia mzuri?
Yes.
Basi nataka kuona haya maneno wananchi wa Kona Mbaya wanayosema kuhusu
Yes, sir.
kufanya kazi na kutenda kazi kwenu.
Yes, sir. Karibu kwa ofisi.
Otherwise kazi ni nzuri?
Kazi iko sawa afande, so far so good.
So far so good.
Yes, tunaendelea vizuri lakini changamoto za kawaida hazikosi.
Kweli kweli kweli.
Yes, sir.
Si mambo na kutestika ni
Habari zako?
Ai, naye anakuja tukisolve elephant in the room. Unataka aje?
Nimeibiwa.
Eh?
Nimeibiwa.
toa kofia.
Wacha kutetemeka, tupe information vyenye iko.
No, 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 it's okay, it's okay. Now, umeibiwa na uko hapa ama wewe uko hapa ndio kuibiwa?
Hapana, ni pikipiki ndio imeibiwa.
Kijana, calm down. Unajua sisi ndo shock absorbers yako. Hebu turushie hiyo shock.
Pikipiki nilikuwa nayo, nimedrop customer, sekunde moja nikirudi pikipiki hakuna.
Pikipiki ya nani?
Na nimeajiriwa.
Umefikisha umri wa kukuwa na pikipiki?
Niko na 20 years.
Afande, I think hawa ni wale wenye mili na kibiaga kuliko miaka. Ako tu sawa. Oh.
So imeenda aje?
Sasa nimedrop customer, akaniambia nimuingizie mzigo, nikirudi pikipiki hakuna.
Hiyo pikipiki ilikuwa inakaa aje?
Pikipiki mpya.
Ni ile mapikipiki maganya.
Eh.
Ulikuwa umeweka mapambo ya wimbo.
Hapana, music sikuwa nimeweka.
Afande hapo ndo amekosea. Unajua kama angekuwa ameacha ameweka music juu, angesikia ikizima ama ikienda hui, akibizane na music ikiishia na huko in the horizon.
Sijawahi iona. I've never thought about it. Hivyo unaiona.
Ukiambia watu kibiza wimbo, kibiza wimbo.
Sasa afande, pikipiki sio yangu, mimi niko andiko nimeandikwa.
Oh, poor boy.
Na huyu mteja umesema amekutoa wapi?
Mteja amenipata tu stage, nikaenda nikamdrop, akaniomba nimuingizie mzigo, nikirudi hakuna pikipiki.
Is it normal for you people ukifikisha mteja umingizie mizigo ndani ya ploti ama ndani ya nyumba?
Hapana, customer tu inakuwaga unamfikisha penye anaenda kwa gate unamwacha hapo, lakini huyu amenisihi tu nimuingizie mzigo.
Huyo customer ndiye amekupangia njama. Unamjua?
Alinitoa kwa stage.
But unajua mahali ambapo ulikuwa umemshukisha?
Eh, hapo najua.
Na pikipiki yenyewe namba plate yake?
KMFH 197A.
Na unaitwa nani?
Naitwa Patrick. Sasa mkubwa Juara sijaambia mwenye pikipiki, naweza mpigia simu?
Na mbona hujaambia mwenyewe kama pikipiki ama labda hata mwenyewe basi amepata pikipiki tu imeachwa kwa barabara akachukua?
Hapana, hawezi chukua na anajua niko kazi.
Mpigie.
Hapo ni Vinegar Enterprises. Yes, eh. Napiga simu kuhusu hii ile motorbike iliibwa hii KMFH 197A. So hiyo tracking device inaonyesha motorbike iko wapi? Ati ilitolewa? Okay. Sawa sawa.
Unasikia mpaka tracking device ilitolewa ama ni wewe ulitoa?
Hapana, sijahusika mimi, ndio maana nimekuja kuripoti.
Unasema motorbike sio yako?
Motorbike sio yangu hata.
Ushaambia mwenye motorbike kuhusu mambo ya kuibiwa?
Hey, hapo sasa ndio noma. Jora mwenyewe sasa anakuwaga mkali na shida hata nitaanza kumuelezea pikipiki imeibiwa. Na hii pikipiki aliniambia ni ya purchase. Na hata anakuwa ameniwekea target kwa siku.
Target kwa siku?
Eh.
Target ya ngapi?
Kila siku lazima nimpatie 500.
Kunyesha kusinyeshe 500.
Eh.
500. 500. Hiyo pesa yote? Nyote motorbike mko na pesa. Kama yake ni 500 plus labda yako ni 300 na ile umeiba 200. Hiyo si ni kama 1000?
Lakini sasa sio zetu, ni za mwenye pikipiki hizo.
Hata wewe hata ungekuwa mjanja uko na motorbike yako.
Pikipiki ni expensive sana.
Bana, motorbike si expensive. Kwani wewe hauna account?
Hapana, sijafungua bado.
Wacha nikuchanue kama rafiki. Unacheki? Equity kuna product wameanza inaitwa *247#. Unaona? Hawa wanapatiana instant loan. So mtu kama wewe mjanja hivi unaenda angalia loan zao wanapatiana between 100 shillings to 3 million shillings. Unasikia? Sasa mtu kama wewe kijana mdogo, enda tu pale chukua loan yako, nunua motorbike yako, hapo utakuwa unafanya kazi, hujajiandika, umejiandika wewe mwenyewe, badala ya kupelekea mtu 500 ati target ni wewe unajilipa. Hiyo si ni ujanja?
Kuchukua loan bila payslip huku inawezekana kweli?
Wacha na mambo la payslip. Pale tu bora uko na account na Equity. Unasikiza? Utakuwa umequalify kuchukua hiyo loan. Na hakuna ati mambo mingi tunasumbuana, sijui ati kuna guarantor enda huku, sijui nenda kusainia, hapana. Pale ni wewe tu na simu yako, mambo ni chap chap, na simu si lazima ikuwe smartphone. Kasimu hata kana kaje kokote tu. Sawa? Okay, fanya hivi, wacha tuache na hiyo, hiyo ni between me and you, lakini sasa wacha tufanye ile kitu imekuleta. Oh, umesema bado hujaambia huyo jamaa mwenye motorbike ati imeibwa?
Nimeshindwa hata vile nitamuelezea kabisa.
Okay. Tutakusaidia tu, usijali. Unajua we are here to help you guys. We can do without you. Hebu nipatie namba yake ni 0.
Hii hapa.
Yes, sir.
Aha.
Yes, sir.
Na nimekuja kutazama hii suggestion box.
Yes.
Wanajua kutumia suggestion box vizuri?
Wananchi wanaelewa kuhusu suggestion box kwa sababu hata wakati tunaenda kwa hizi public forums tunawapatia maelezo, tunawafahamisha kwamba hii box ni yenu, mnafaa kutupatia maoni kama kazi ni mzuri, mahali mnataka turekebishe, ndio katika utendakazi wetu uende vizuri. Tunawapatia hiyo information. That means wanatambua hii suggestion box ni yao, sio yetu.
Ya, ni vizuri wananchi wajue kwamba suggestion box ni chombo cha muhimu katika kufanya kazi ama utenda kazi wa polisi. Kazi ya polisi ni ngumu na ni mzito sana, na pengine kupitia suggestion box inaweza kusaidia kuimprove communication kati ya wananchi na polisi, yale mazungumzo,
Yes. Yes, sir. Yes, sir.
kwa sababu kuna wengine hawawezi kuja kwa kituo cha polisi kutoa maoni yake ama kutoa lalama zake, kucomplain ama watu wana njia nyingi zile wanazoweza kucommunicate naye.
Yes. Ndio afande.
Hiyo ndio sababu tuko na hiki kichombo, hii facility inaitwa suggestion box.
Yes, sir. Suggestion box. Yes.
Inasaidia pia katika ku solve problems.
Yes, sir.
Saa zingine mwananchi anaweza kusema kuna shida fulani, na hiyo shida pia yeye anaweza kupatiana solution, kwa sababu tunataka kufanya kazi na mwananchi pia.
Yes, sir. Wamesuggest vizuri, utaziona kwa hizo notes zao.
Ni kweli, ni kweli.
Yes, sir.
Kwa hivyo kama wamesuggest mzuri, hawafanyi, polisi wa Kona Mbaya hawafanyi kazi. Your officers are the worst, Inspector. I guess all the worst cops are transferred. Very slow, self-centered people. There is a certain policeman who keeps asking for transport, na kuna transport ya serikali. This police station ifungwe, ifanywe cattle dip. We cannot operate our business kwa sababu ya Huyu afisa mrefu na madam anavaa miwani, hawa ni afisa wako. Serikali tusaidie, utumishi ni kwenu pekee. Inspekta Mwala.
Yes, sir.
We cannot have this.
Nachunguza hiyo afande. I'll deal with it.
Jambo, naongea na Alice. Ya, nakupigia simu kutoka Bright Sky Couriers Company. Nilitaka kufahamisha kama ungeweza kukujia saa hizi. Ndiyo. Identity card peke yake. Sawa, nashukuru. Halo. Ya, ni John. Aha. Ati imeibiwa? KMFH 197A. Ndiyo, hiyo ni yangu ya kubebea ma passengers.